Wanasema subira huvuta heri, na basi hizi ndizo picha kila Mkenya alikuwa akisubiri kwa hamu kuona gari hili lenye nambari ya usajili KCB 289C likiopolewa kutoka Bahari Hindi, kivukio cha Likoni. Shangwe na nderemo kutoka kwa jamaa, wanahabari na Wakenya kwa ujumla waliopiga kambi katika eneo hili wakifuatilia siku 13 za uopoaji katika eneo ambalo shughuli huwa ni za halahala, kwani ni kivukio cha feri na meli. Picha za mbali zikionyesha mili iliyofunikwa inayosemekana kutolewa mle ndani ya gari hili. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna, gavana wa Mombasa Hassan Joho wakiwa mstari wa mbele kushuhudia shughuli hii, ikiwa serikali ilazimika kuagiza vifaa vya kisasa kulisaka gari hilo na pia kuongeza wapiga mbizi wa kibinafsi kusaidiana na wengine walioagizwa kutoka Afrika Kusini na familia ya mwenda zake. Matumaini ya familia kuwa angalau wangewapumzisha wapenzi wao kwa njia ya heshima ikitimia. Wote walioshirikiana wakipewa heko na Wakenya, huku shughuli hii ikikamilika kwa maombi na kikosi cha wanamaji cha jeshi, huku miili hiyo ikiondolewa na kupelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. Kisha viongozi na walioendeleza shughuli hii kuweka shada la maua na kisha heshima za wanajeshi. Mola awaweke mahali wanapostahili wawili hao waliokwenda mbele za haki. Daniel Kariuki, K24, Wikendi.